Mfahamu mfalme wa mapenzi kutoka India almaarufu SRK. Mimi ni Logan Lix. Usisahau kusubscribe kujiunga na familia hii kubwa. Shah Rukh Khan almaarufu SRK au King Khan alizaliwa huko New Delhi, India tarehe 2 Novemba mwaka 1965. Ni mwigizaji na mtayarishaji wa films, pia ni mtu wa runinga huko nchini India. Dini yake ni Muislamu. Shah Rukh Khan ameigiza zaidi ya filamu 80 na amefanikiwa kutoa tuzo nyingi ikiwemo 14 za Filmfare Awards. Serikali ya India ilimpatia tuzo ya Padma Shri ikiwa ni tuzo ya heshima ya 4 nchini India. Pia serikali ya Ufaransa ilimpatia tuzo ya Ordre des Arts et des Lettres ikiwa ni tuzo ya pili ya heshima nchini Ufaransa. Pia serikali hiyo ya Ufaransa ikampatia tuzo ya Legion of Honor. Kupitia utayarishaji wake wa filamu ukampatia umaarufu mkubwa na mafanikio makubwa, na anatajwa kuwa nyota mwenye mafanikio makubwa zaidi duniani. Shah Rukh Khan alianza kuigiza filamu yake ya kwanza mwaka 1992 ya Deewana na mwaka 1993 akitoa filamu ya Dil Baazigar. Mwaka 1993 pia akatoa filamu ya Anjaam na mwaka 1998 akatoa filamu ya Kuch Kuch Hota Hai na mwaka 2001 akatoa filamu ya Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kupitia filamu hizi za mapenzi zikampa umaarufu mkubwa na wengi wakimuita mfalme wa mapenzi, na watu wengi kutoka India wakampa jina la King Khan, yaani Mfalme Khan. Amewasaidia wasanii wengi ikiwemo Shilpa Shetty na Padukone. Mwaka 2008 jarida la The News Week likamtaja kama mtu wa tano mwenye nguvu duniani, na mwaka 2011 alitunukiwa tuzo ya heshima na shirika la Umoja wa Kimataifa UNESCO kwa kuunga mkono elimu, ambapo alitunukiwa tuzo ya Pyramid Con Marine, na pia ana ushawishi mkubwa kwenye kukuza utamaduni wa India. SRK alijiimarisha kwa kuigiza filamu mfululizo za mapenzi ikiwemo Dilwale Dulhania Le Jayenge, Dil To Pagal Hai, Kuch Kuch Hota Hai, Mohabbatein, Anjaam, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Na kupitia filamu hizi watu wengi wakamsifu na kumwita jina la mfalme wa mapenzi, na India wanamuita King Khan. SRK ndiyo tajiri namba 1 nchini India na anashika nafasi ya 20 duniani. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 770, sawasawa na fedha za Kitanzania trilioni 1 na bilioni 600. Anamiliki kampuni itwayo Dreams Unlimited inamuingizia dola milioni 18 za Kimarekani kwa mwaka. Anamiliki timu ya mchezo wa cricket itwayo Kolkata Knight Riders inashiriki ligi kuu India ya mchezo huo. Pia anaingiza pesa kupitia ubalozi wa makampuni makubwa barani Asia ikiwemo LG, Hyundai, Ambani, Reliance Jio, Tata Groups na Big Baskets. Pia ni balozi wa utalii wa Dubai. Kupitia makampuni hayo inamuingizia dola milioni 30 hadi milioni 40 za Kimarekani kwa mwaka mmoja. Anamiliki ndinga za bei chafu ikiwemo Bugatti Veyron, gari yenye spidi zaidi duniani. Magari hayo thamani yake ni dola milioni 1 sawasawa na bilioni 2 za Kitanzania. Pia anamiliki magari kama BMW 7 Series, BMW 6 Series, Mitsubishi, Audi A6 na Land Cruiser. Thamani yake ni dola milioni 4 za Kimarekani. Anamiliki nyumba yenye ukubwa wa mita za mraba 26,328 iko Mumbai. Pia anamiliki nyumba huko Umoja wa Arabu, Dubai, New Delhi na London. Kutokana na utajiri wake, pia kwenye jamii ana mchango. Anafanya kazi na taasisi ya The Make a Wish inayojishughulisha na matibabu kwa watoto wanaosumbuliwa na maradhi yenye gharama kubwa kutibika. Pia anafanya kazi na shirika la The Child Light and You ambalo linajihusisha na watoto waishio kwenye mazingira magumu.
Khan alifunga ndoa mwaka 1991 na mkewe Gauri. Walibahatika kupata watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja, ambao ni Abraham na Aryan. Na wa kike anaitwa Suhana ambaye anasomea masuala ya sanaa na uigizaji nchini Marekani. Huyo ndiye mfalme wa mapenzi kutoka India, na mimi ni Logan Leaks. Tukutane siku nyingine. Bye bye.